Na mtazamaji, sasa tuelekee hadi nchini Tanzania ambako mara nyingi huwa kunatokea huko nchini Tanzania kunatokea mkurupuko wa magonjwa kama vile ya kolera, na mwanahabari mwenzangu ambaye ni ugonjwa wa kipindupindu kumradhi, na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika sehemu hiyo Rajab amefuatilia kwa ukaribu ili kutaka kujua ni kwa nini ni mji ambao mara nyingi unakuwa na uchafu kila mahali, ambao ni uchafu uliokithiri hasa katika maeneo ya sokoni.
Hapa ni nje ya soko kubwa na maarufu la Mabibo. Wakazi wa mji wa Dar es Salaam hulitegemea soko hili kujipatia bidhaa za chakula kama ndizi, maboga na matunda kama nanasi. Inahitaji ujasiri kuvumilia hali kama hii. Tope na takataka kila mahali. Mariam anauza nanasi hapa. Anangoja wateja lakini amekuwa na wasiwasi.
Yaani kama sasa hivi msimu wa mvua utakuta mteja anashindwa kuingia huku ndani kwa sababu kuchafu, matope, uchafu kama huu. Ukiangalia hali kama ile pale.
Hali huwa mbaya sana katika msimu kama huu wa mvua. Ijapokuwa wafanyabiashara hapa wanalipa ushuru na ada ya usafi, lakini soko limekuwa chafu tangu enzi.
Serikali baada ya kuona watu wale maalum walioendeshi vizuri walichukua wao kwa kuliendesha, na ndio kwanza liko kama wale vile vile. Hakuna chochote cha umuhimu kilichofanyika.
Si wote wanachukia uchafu wa soko. Sarafina anajipatia mkate wake kwa kuwanawisha miguu wanaotoka sokoni kwa shilingi ya Tanzania 100 tu, karibia 5 bob.
Yaani uhakika kunawa lazima. Yaani mtu akiingia ndani kununua mahitaji kunawa lazima aje anawe.
Ukweli ni kwamba hali hii ikiendelea, mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu unanukia. Biashara itakuwa ngumu.